Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama nilivyokuwa nimeeleza, naomba nikukaribishe sasa, niwakaribishe Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Naibu Waziri tuweze kuendelea na zoezi hili. Karibuni sana. Miti hii ambayo tutapanda, Mheshimiwa utapanda muembe, Mheshimiwa Naibu Waziri ni mstafeli na Katibu Mkuu atapanda mstafeli na Naibu Katibu Mkuu atapanda muembe. Karibu Mheshimiwa Waziri.
Leo tumefanya matukio mawili. Tukio la kwanza ni zoezi la upandaji miti, ni zoezi endelevu, na nitumie nafasi hii kuwashukuru viongozi wetu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake kwamba Watanzania tujenge tabia ya kukijanisha nchi yetu. Ni sehemu ya mikakati ambayo inabidi iwe endelevu ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Lakini tunampongeza Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango kwa kuendelea kuchampion maelekezo haya, na sisi kwa upande wa Wizara ya Ujenzi leo tumefanya zoezi la kuendelea kupanda miti sehemu ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Nielekeze TANROADS, mnafahamu Mheshimiwa Makamu wa Rais aliwaelekeza kuhudumia barabara ya Chimwaga kuja kupita UDOM kuja hapa St. Peter Claver. Kwa hiyo maelekezo yangu ni kwamba muendelee kuhudumia hiyo barabara. Miti ambayo mlipanda ikafa lazima muirudishie, sasa kipindi cha mvua kama hiki. Na miti ambayo tumepanda hapa ni kuendelea kuifuatilia. Mti ukiharibika lazima urudishwe mti mwingine. Lakini nitumie nafasi hii kuendelea kutoa wito kwa Watanzania. Tabia ya kupanda miti iwe ni tabia yetu ya hiari. Tusubiri mpaka waheshimiwa viongozi watoe maelekezo ndipo tupande miti. Kwa hiyo ndio wito wangu kwa Watanzania. Mabadiliko ya tabia nchi ni jambo ambalo bahati mbaya tutalazimika kuishi nalo. Kwa hiyo lazima tuwe tuna tabia ambazo zitatusaidia kupambana nalo, na ni moja ya namna ni kuwa na tabia ya kupanda miti. Na inapolazimika kukata mti basi panda mwingine ikiwezekana mara nyingi yake. Yaani mti mmoja ukiukata basi panda mingine mitano au zaidi.